Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Nimeweza kukuwekea hapa taarifa kuhusiana na Naseeb Junior kuweza kumblock Diamond Platnumz, lakini pia tunaona kuna habari nyingine nimeweza kuipata ambapo inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kufanya uamuzi huo kwa sababu inaonekana Diamond ni mtu ambaye haeleweki, yani ni mtu ambaye kiukweli ameonekana kuwa na mahusiano na Zari. Sasa kitu kama hicho kinaonekana kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo Diamond pamoja na Zari walivyokuwa wako pamoja kipindi kile, sasa hivi tunaona kwamba wako yani wako mbalimbali. Sasa taarifa nilipata kupitia ukurasa wa Tanashadonna Oketch, nimeweza kuangalia kwa umakini zaidi kwenye peji yake ya Instagram na nikaweza kugundua kwamba sio Naseeb Junior tu bali hata yeye mwenyewe Tanashadonna Oketch ameweza kumblock Diamond Platnumz. Kitu hichi kinaonekana kabisa kwamba hataki kabisa mazoea, lakini pia hataki kabisa kuwa na mahusiano na Simba. Lakini pia ukiangalia katika ukurasa wa Instagram wa Tanashadonna Oketch tunaona Hamisa Mobetto, tunaona mke wa Harmonize Sara, tunamwona Uncle Shamte, lakini pia tunamwona Lukamba, lakini pia tunamwona Gigy Money, Mario, watu kibao tu, Nandy. Hawa ni washikaji ambao kiukweli tunaona ni macelebrity ambao kiukweli wanaonekana ameweza kuwa follow, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana kufedheheshwa na jinsi ambavyo Diamond ameonekana kuwa karibu na Zari. Lakini kubwa inayosemekana ni kwamba Diamond Platnumz hatoi matumizi kwa Naseeb Junior, na inaonekana amewaomba mara kwa mara ameomba Diamond kuweza kutoa matumizi kwa Tanashadonna Oketch, lakini pia inaonekana ikawa ni moja ya sababu ya Tanasha kuweza kumblock Diamond, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Tanasha anazidi kuongea, anavyopambana na muziki wake, lakini pia ukiachana na muziki kuna maisha ya kifamilia ambayo inamtaka Tanashadonna Oketch kuweza kuwajibika kama mama lakini pia kama baba. Lakini sasa hawezi kufanya yote kwa pamoja kwa sababu kuna mtu ambaye walitakiwa wasaidizane kwa namna moja ama nyingine kuweza kushirikiana majukumu ya hapa na pale. Lakini imeonekana kuwa ndivyo sivyo, ambapo inaonekana Tanasha ameonekana kumblock, lakini pia hatujajua ni kwa nini ameweza kumblock, lakini pia tunajua kabisa kwamba Diamond labda inawezekana moja ya sababu ambayo imeweza kumfanya Tanasha kuweza kumblock ni moja hapo tu kuweza kuelekea kule nchini South Africa. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba hatoi matumizi kwa mtoto, ambapo ni kitu ambacho niweza kukizungumza hapo awali. Lakini sasa ni kwamba Diamond hajaweza kumblock Tanashadonna Oketch. Ukiingia kwenye upande wa Diamond Platnumz unaona kabisa kwamba hajamblock kabisa, na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz hana ubaya na Tanashadonna Oketch, bali yeye anataka kuishi maisha akiwa na Zari the Boss Lady. Lakini sasa Tanasha ameweza kumblock, maana yake kwamba Diamond atakuwa haoni chochote ambacho kitakuwa kinapostiwa na Tanashadonna Oketch. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba inawezekana hata kwenye familia nzima ya WCB ambapo tunaona Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond, sijajua kama atakuwa ameweza kumblock, lakini pia nimeweza kuingia hapa kwa Mama Dangote na nikakuta kabisa kwamba naye pia ameweza kumblock, lakini sijajua ni kwa nini, lakini inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote amemblock huyu mwanadada Tanasha muda mrefu sana. Lakini nikukumbushe tu ni kwamba wakati Diamond akiwa na Zari hatukuwahi kuwaza kwamba Diamond angeweza kuachana na Zari. Lakini baada ya hapo tukaona Diamond akaenda kwa Hamisa Mobetto na akaweza kupata mtoto. Mungu alimjalia kupata mtoto kwa Hamisa Mobetto, lakini baada ya kutokuwa na Hamisa Mobetto akaweza kuwa single, baadaye akaja kuwa na mahusiano na Tanashadonna Oketch. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ni mtu ambaye haridhiki na naweza kusema kwamba na demo mmoja, au sio? Kwa sababu inaonekana kama angeweza kutulia na Zari basi mambo mengine yangeweza kuendelea kama kawaida. Lakini sasa ni kwamba sasa hivi wamekuja kugundua kabisa kwamba kule South Africa ni kwamba tunajua kabisa kwamba huyu mtu mzima Diamond kuna watoto wake ambao wameonekana kule Tiffah pamoja na Nillan kumuhitaji sana baba yao, lakini sasa yeye mwenyewe ameonekana kupendezwa na jinsi ambavyo wanaendelea kukua, lakini pia wameonekana kabisa kwamba Wameweza kumsababisha kwamba Diamond aweze kurudiana na mama yake. Na leo tunaona Zari ameweza kufika hapa Tanzania na tunaona moja ya ziara ambayo imeweza kushtukiza kufika hapa Tanzania na kuelekea pale maeneo ya Tandale na maeneo mengine. Hii ikiashiria kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond ni watu ambao wako karibu na walikuwa wanaficha sana mahusiano yao katika mitandao ya kijamii, watu wasizungumze. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba ni moja ya chachu kubwa ambayo imemfanya Tanashadonna Oketch kuweza kumpiga block Diamond, kwa sababu kumpiga block manake hataki kabisa mawasiliano naye, na inawezekana sio kwenye WhatsApp na ni kwenye Instagram tu, hadi kwenye WhatsApp na simu za kawaida, kwa sababu kitendo cha kumblock na mbele ya public, mbele ya watu, hii inaashiria kabisa kwamba ameamua sasa kumove on na kuendelea na maisha mengine. Lakini nikukumbushe tu kwamba Tanashadonna Oketch amepata jina kubwa sana la kimuziki kutoka kwa Diamond, ambapo yeye Diamond aliweza kumsaidia kuweza kufanikisha ile ngoma yake ya kwanza. Ngoma ile iliweza kumpa jina kubwa sana, lakini sasa hivi baada ya kutoa ngoma ile hatujaona hit song nyingine ambayo aliweza kuitoa. Sasa hivi ni kwamba alitegemea kuona Diamond angeweza kumsupport, lakini inaonekana kabisa kwamba familia ya WCB imeonekana kutia kigingi na kuweza kuzuia kwamba Tanasha asifanye kazi nyingine na Diamond, kwa sababu kama atafanya kazi nyingine basi ataweza kufika mbali sana, kwa sababu tunaona baada ya ngoma hili ameweza kupata dili na endorsement kibao ambazo zimeweza kumfanya kupata pesa na kuweza kumsaidia yeye kuweza kumlea Naseeb Junior. Lakini sasa Diamond yeye kutoa hela mfukoni inaonekana kuwa ni ngumu, na ndio maana tunaona aliweza kumpa ujumbe kwamba waheshimu wanawake ambao wanahangaika kuwatafutia chakula watoto wao. Hii ikiashiria kabisa kwamba Diamond hana heshima, inabidi amuheshimu Tanasha. Lakini pia Tanasha anawapa ujumbe mashabiki kwamba inabidi muheshimu mwanamke ambaye anapambana kwa ajili ya kuweza kumlisha mtoto wake, na hiyo basi watu tukajua kabisa aha, kinachofuata ni kwamba Tanasha na Diamond basi mambo yatakuwa yameshaharibika na pia pilau litakuwa limeingia mchanga, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha ilikuwa ni couple ambayo iliweza kutrend sana mitandao ya kijamii hasa hapa East Africa, lakini pia waliweza kumponda Zari kwamba amezeeka na pia haendani na Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia Zari tunaona kama mzidi umri Diamond, lakini ukiangalia Tanasha unaona kama Tanasha yuko chini, yani umri wake ni mdogo kuliko Diamond. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanaendana, hawa ndio walikuwa wanatakiwa waweze kufunga ndoa na pia kuweza kuishi mume na mke. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ni tofauti kabisa, ni kwamba matarajio ya Tanashadonna Oketch yaliweza kufifia tu baada ya pale Diamond kuweza kutangaza kwamba yuko kule nchini South Africa, lakini pia anamaliza albamu yake, lakini pia akiwa karibu na Zari the Boss Lady, huku akimsahau Tanasha katika majukumu ya kifamilia. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.